Ukiangalia muda wa preparation ulikuwa ni mdogo, kwa hiyo tunacheza sana kwa game strategy kutafuta matokeo ili team combination tuje tuipate huko mbele. Lakini nashukuru wameweza kutimiza majukumu na ilikuwa tuweze kushinda sio chini ya goli 3 kwa sababu tumetengeneza chances zaidi ya 3 clear. Yote kwa yote tutakwenda kufanya marekebisho ili tuweze kuwa bora huko siku za usoni.
Utofauti wa timu yako ya leo iliyocheza mechi ya kwanza ya ligi na timu iliyopandisha daraja timu, utofauti wake ukoje?
Cha msingi nilikuwa na mchanganyiko, nilikuwa na wachezaji wapya takribani 6 na watano ni wale wa zamani. Sasa hii kidogo bado ile team combination haijajengwa, lakini na ndio maana natupenda kutumia zaidi wale wa zamani ili hao wengine wapya waweze kukopu kwa haraka zaidi. Lakini ndio ambacho nimekiona, nimeanza na wapya 7, baadaye nimepunguza, nimeingiza karibu wa zamani ili ile team combination iweze kurudi kwa haraka zaidi.
Tutegemee kuna mabadiliko pia huko mbeleni ya baadhi ya wachezaji kuendelea kuingia kwenye kikosi chako?
Ya, mabadiliko yatakuwa makubwa sana. Kwanza nashukuru kwa hii kuweza kushinda, ili kila mchezaji atatengeneza confidence. Tofauti na ukifungwa watu wana lose confidence, lakini nitakuwa na kazi moja kutengeneza team combination kwa sababu confidence itakuwa iko juu.
Kauli yoyote ya mwisho kwa wanadodoma wanaokufuatilia?
Cha msingi waisapoti timu yao kwa hali na mali. Kwanza mimi nipende kuwapongeza, wamekuwa jirani sana na timu toka tukiwa FDL mpaka sasa hivi kama unavyoona mechi ya kwanza, lakini wamekuja kwa wingi. Kwa hiyo cha msingi kuja kwao ndio support yetu ya sisi kuweza kufikia mafanikio ambayo wao wanahitaji na sisi tunayataka.